Siku hizi umebadilika sana, yaani upendo haupo kabisa, amani ya ndoa yangu hakuna, upendo haupo, umebadilika, yaani haupo kama mwanzo.
Kwa hiyo hicho ndo kimekufanya uniamshe saa hizi?
Ndio mume wangu.
Tuongea kesho. Kwani hadi unikumbatie? Sogea kule basi.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Nilikuwa na shida na gari, ila nimeliangalia pale uani alipo. Kuna sehemu nataka nielekee mara moja.
Tangu biashara yangu ianze kuwa ngumu, basi mambo yamekuwa magumu kwenye upande wangu. Ikanilazimu niende nikakope pesa benki kwa kuweka dhamana gari pamoja na hii nyumba yangu. Nilitegemea kwamba mzunguko utakuwa mzuri, lakini haikuwa vile ambavyo mimi nilifikiria. Nikajikuta nikawa ni mtu wa kupata hasara kila iitwapo leo. Nikawa nashindwa namna ya kurejesha marejesho yangu. Kutolewa na gari langu hapo tayari limeshachukuliwa, na hivi ninavyoongea na wewe, hata hii nyumba pia iko hatihati.
Sasa nimefanya nini? Tina, vipi kuhusu maisha yangu? Eh?
Kilulume, nipo kwenye wakati mgumu sana, nahitaji hata mawazo yako pia. Sio kila siku umekuwa ni mtu wa kulia tu shida juu yangu.
Sasa kila kitu umeishiwa, mimi nabakije? Au mimi naishije? Hapa penyewe nilikuwa nimetoka huko, nategemea nije hapa nitapata chochote kitu nile, maana sijala, nipate gari niondoke ni safari yangu, lakini nafika unaniletea drama zingine ambazo sizielewi. Mimi nitakuelewaje sasa? Okay.
Ina maana hauna cha kunishauri chochote zaidi ya kulialia tu shida juu yangu.
Ah, yaani mimi naona hata ili penzi letu linaenda kufa. Fanya basi mpango chochote kitu mimi ili nikaangalie mazingira ya kula.
Kama huyu mwanamke ameishiwa pesa, sina haja ya kuendelea kukaa hapa. 30,000. Tina, hii 30,000 haitoshi.
Naomba uitumie kwa makini sana. Wakati ulionao kwa sasa hivi ni mgumu sana.
Ama kuna maisha. Okay. Sawa. Nashukuru.
Umejua kunikamia we baba.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Kweli. Lakini baby, nilikuwa na ombi kwako.
Ombi gani?
Unajua nini baby? Nilikuwa naomba unipangishie nyumba ili kuepuka hizi adha za kuwa tunakuja lodge. Najua haituonyeshi picha nzuri, alafu mheshimiwa kama wewe kila siku unaonekana lodge, kwa inakuwa sio poa. Vipi Shem, Tina ameshamaliza kujiandaa?
Bila shaka ndo atakuwa anamalizia kuoga.
Sawa.
Shem,
Be.
ukinitazama machoni unaona nini?
Sioni kitu chochote kwenye macho yako.
Hebu nitazame vizuri basi.
Shem, nishakwambia kwenye macho yako sioni kitu chochote.
Karibu.
Asante.
Njoo tukae.
Karibu sana.
Asante shoga yangu.
Umefika muda mrefu eh?
Hapana, nimefika muda si punde tu.
Ah, sawa.
Tina, unajua Kilulume simuelewi.
Haumuelewi? Kivipi?
Yaani unajua nilipofika hapa kuna maneno ameniongelea hata sijaelewa kabisa.
Sikiza kuambia shoga yangu. Bila kukuficha wala kukudanganya. Sasa hivi Kilulume amebadilika. Unajua kubadilika?
Kaongea tu maneno hadi nimeshindwa kumuelewa. Sijui sasa hivi mnaishije.
Sasa dawa yake inachemka.
Sawa shoga yangu, maana mimi nimeona hili siwezi kulifumbia macho.
Asante sana rafiki yangu.
Okay. Vipi sasa, upo tayari tuondoke au?
Ngoja nikamalize kujiandaa mara moja.
Okay, sawa, fanya uwahi.
Aya.
Wewe tena.
Julian.
Mhm.
Unajua mapenzi yangu ya mimi na Tina kwa sasa yako sawa kabisa.
Kwa hapo ulitaka mimi nikusaidie nini?
Tina mimi sasa hivi simuelewi. Na isitoshe ameniambia kwamba hii nyumba muda wote tunatolewa. Alikopa pesa benki. Sasa mimi nawaza kama akija kututoa mimi nitaishi wapi? Hey. Leo naomba nikwambie kitu ambacho sijawahi kuambia kabla. Na najua kitakushangaza sana.
Kitu gani hiko?
Hivi unajua kwamba ninakupenda muda mrefu. Na hata mimi kuwa na mahusiano na Tina ni kitu tu ambacho nilijiforce mwenyewe. Tina mimi sikuwa nampenda. Ila wewe ndio mwanamke pekee niliyekuwa nakupenda.
Unanipenda mimi?
Yes.
Kumbe siku zote hizi ulikuwa na Tina kwa sababu ana pesa.
Ila usifike huko.
Kwa nini nisifike huko Kilulume? Baada ya Tina kuishiwa ndio umeona uje unitongoze mimi Julian. Hiyo inaingia akilini kweli? Kabla ya Tina kufilisika, kwa nini haukunifuata na ukanitamkia unanipenda? Baada ya kuona Tina ameanza kuishiwa pesa, ndio unaniambia kwamba unanipenda mimi? Shame.
Nimechelewa sana.
Hapana, haujachelewa.
Sasa ngoja niangalie kama ile pesa nimebeba, maana kichwa changu kina mambo mengi sana.
Okay, sawa.
Sijitokea kama yale yaliyotokea kipindi kile. Sasa nimekamilika. Tunaweza kuondoka.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Safi. Kila siku nakuwa kama wewe sasa. Neno ni lile lile. Nakupenda, nakupenda. Naomba unielewe basi.
Nikuelewe kuhusu nini Kilulume?
Nakupenda.
Nishaona wewe unachokitafuta wewe ni kunigombanisha mimi na rafiki yangu Tina, na sipo tayari kwa hicho unachokitaka wewe. Mimi na Tina tumetoka mbali sana, kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwani shida ni Tina? Kama ni shida ni Tina, hilo swala la Tina niachie mimi. Mimi nitamuhandle. Yule ni kama ndege wangu. Hawezi kuruka kwenda popote pale mpaka nimruhusu mimi. Sawa. Hebu angalia. Jumba lote hili kwa peke yako. Hivi uboeki?
Nishazoea.
Naomba ufungue moyo wako. Nahitaji kuingia ndani ya moyo wako. Niketi nitulie kabisa. Na kuahidi mambo mazuri. Nitakupenda. Nitakuthamini, nitakujali. Nitakupatia mapenzi ya dhati. Hakuna kitu ambacho utakitaka kwangu kinachohusiana na mapenzi ukaikosa. Nahitaji kuwa mwanaume wako wa mfano kabisa. Na kuahidi mengi, sitokuuliza wala sitokuumiza.
Kweli?
Kweli kabisa Juliana. Na kuapia kwa Mwenyezi Mungu.
Basi sawa. Lakini kuwa makini.
Nilikuwa na shida na gari. Uniazime kama utakuwa na shida nalo, lakini kwa muda huu.
Kilulume. Gari langu sio kwamba nalitumia. Lakini unataka kutumia gari langu. Ndio chanzo cha kutugombanisha. Ndio kwanza hatuna hata muda mrefu mimi. Nataka kutumia vitu vyako. Kwa kitu hakiwezekana.
Kwani kuna shida mimi nikitumia gari lako? Hofu yako iko wapi?
Hofu yangu ipo kwa Tina atakapokuona umeanza kutumia vitu vyangu.
Hebu acha kumzungumzia Tina tena. Nishakwambia kuhusu Tina mimi ni, yani wewe niachie mimi hilo. Maana tunakoelekea kila kitu narudia kwa Tina, unarudia kwa Tina.
Okay. Basi Kilulume nimekuelewa. Nitakusaidia pesa kidogo tu ya nauli. Ila kuhusu gari langu hapana. Na hiyo utatumia kama soda.
Asante.
Usijali. Basi poa.
Basi poa. Baadaye.
Okay.
Hata kunisindikiza jamani, nisindikize.
Nenda bana, mimi naona aibu.
Oh, come on. Nisindikize basi.